Leo nataka niwaonyeshe jinsi ya kunyosha mikono kawa imara. Kwa hiyo tutakuwa na zoezi la kunyosha mikono kama ifuatavyo. Nyosha mikono ya misuli. Yes. Yes. Baada hapo unaweza uka relax kwa kukimbia kimbia kidogo, nyosha kidogo mwili. Yes. Yes. Salama. Kwa tunaonyesha jinsi ya mazoezi. Inasaidia mwili kuwa vizuri, misuli kuwa vizuri. Yes. Yeah, hili ni bonde ambalo tutatumia kwa ajili ya mazoezi, tumia kwa ajili ya mazoezi kupanda na kushuka. Asubuhi. Yes, hili ni bonde ambalo liko mahali hapa, kwa hiyo litatusaidia katika kufanya mazoezi yetu ya viungo na kuhakikisha kwamba mikono inakuwa safi. Unapopanda milima na kushuka inakusaidia sana kustretch mikono safi, kustretch mikono yetu. Kwa tunaendelea na hili zoezi, kwa tuna zoezi la kushuka. Imarisha miguu yako. Yes, kipanda mara sita mara saba mwili unakuwa uko fiti. Yes. Yes. Zoezi linalofuata ni kwa ajili ya kuruka kichura. Taruka kichura hapa kuimarisha misuli. Kwa hapa kuna bonde kubwa sana kama nilivyoonyesha. Kwa tutaendelea kuruka kichura.
Pita tu. Kwa ni bonde ambalo unaweza ukatumia kuimarisha misuli ya mwili. Unavyoamka asubuhi unafanya mazoezi, inasaidia kujenga mwili wako afya njema. Huu ni mlima mrefu, kwa lazima kuimarisha misuli ya miguu.